Shirika linalosimamia ubora wa bidhaa nchini KEBS limetoa orodha ya jumla ya vileo aina 367 ambavyo vimepigwa marufuku kutengenezwa na kuuzwa nchini kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Lakini haya yakijiri, muungano wa watengenezaji pombe nchini umejitokeza na kuzungumza na KTN kwamba amri hiyo inatumiwa na wanasiasa kujifaidi, huku shughuli nzima wakidai inafanywa ndivyo sivyo.
Even if you have a license, it is your business as the county commissioner kusema hii license is revoked. Alright? Na hii biashara imefungwa.
Amri hii ikaanza kutekelezwa mara moja na kusababisha kuharibiwa kwa pombe katika maeneo mbalimbali nchini. Mathalan, lori hili la pombe ya thamani ya mamilioni ya pesa ya kampuni ya EABL.
Hata hii mambo ya second generation na kila kitu tutafunga.
Huku agizo hilo la rais likionekana kutafsiriwa vibaya na baadhi ya wanaolitekeleza, hususan kuhusiana na pombe gani haswa iliyoharamishwa na serikali, kwa kimombo second generation liquor.
Those that go through a simple process to manufacture is what we are calling second generation drinks.
Hiyo that's a political statement. Hakuna mahali yoyote, hakuna standard yoyote Kenya ya second generation products. If anything, illicit brew or illicit.
Francis Kiambi, mwenyekiti wa muungano wa watengenezaji wa pombe aina ya spirit nchini ASMAC, anaikosoa serikali na KEBS kuhusiana na shughuli nzima.
Pombe yenye inaitwa second generation haikuangi ya kutengenezwa binadamu. Pombe ya second generation inatengenezangwa na inaitangwa cellulose, ile vitu yenye ikuliwi, miti kama mbao, sawdust na vitu kama hizo, na inatengenezangwa kwa sababu ya kutengeneza vitu ya kutumia kama kwa gari, industrial alcohol, actually is power alcohol.
Hii leo shirika la kudhibiti ubora wa bidhaa nchini KEBS limetoa orodha ya vileo aina 367 vikiwemo vile vinavyojulikana zaidi Nairobi kama Blue Ice, Jebel, Parrot, Blue Label na vinginevyo vingi ambavyo kampuni zinazovitengeneza zimepokonywa leseni. Baadhi ya kampuni hizo ni Keroche, Kenya Wine Agency, Kenya Breweries na zingine nyingi. Huku watengenezaji wa pombe nchini wakidai kampuni zinazoagiza pombe kutoka nje ndizo zilizosazwa pekee.
Kuna ile standard inatumika na hiyo standard tuna export pombe. Kuna wengine wetu wana export mpaka Zambia. Huwezi export kama hakuna hiyo standard, ndio wale waende watumie hiyo same standard kukagua. Na sasa kwa sababu tunasema hivi, kwa sababu spirit hapa ni ya miwa, inataka kusema kwa sababu hatuna grapes, sisi zote tuanze kuimport products kutengeneza, na base material ni alcohol, ethanol, haina base ingine.
Charles anadai wanasiasa wamechukua fursa hii kujitafutia ubabe wa kisiasa.
Lakini ma MPs wengi wamechukua wale watu wako na maduka yenye iko na maleseni yote ya serikali, wanatumia mob, wanaambiwa twende tuvunje pale, wanaenda wanavunja. Na wakivunja zile pombe tulikuwa tunasema ni mbaya, wanasikunywa,
Lakini kwenye mkanganyiko huo, wamiliki wanadai jinsi uharibifu wa pombe inayolengwa unavyofanyika huenda ukaleta madhara kwa jamii.
kwa sababu spirit inaweza kuwa concentrated ikiwa more than 45% kama kunayo itaanza kuwaka moto. Wangelichukua zile pombe na wawe na utaalamu wa kuzichukua, ama waseme kila mtu arejeshe pombe kwa kampuni yenye aliyonunua, watu wa serikali wakuja wasichukue, waende wafanye ukaguzi.
Ni hali inayokanganya. Upande mmoja kuna faida inayotokana na uuzaji wa mvinyo nchini na upande mwingine umuhimu wa kuwanusuru waraibu wa vileo. Je, wakulaumiwa ni mtoa amri hiyo ya uharibifu vileo hivyo Rais Uhuru Kenyatta, ama ni wanaoitekeleza amri hiyo wakiwemo KEBS, wabunge na wakuu wa polisi mashinani? Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.